Kristo. Natumai mko salama. Yesu amenilinda, amekuwa pande yangu kwa siku kadhaa, lakini najua Mungu amekuwa nanyi. Mko namna gani? Natumai mnaendelea vizuri. Hata mie pia naendelea salama. Mungu amekuwa akinitenda mema na amenisaidia kwa mambo mengi. Hakika jina lake litukuzwe. Najua hata nyinyi Mungu amewatenda makubwa, na kwa maana yeye ni mwema sana. Wapendwa, leo hii nataka tuongee juu ya mambo ama jambo. Kuna vitu tunaziona lakini hatujui zinakomaa ama zinamea. Kuna vile ambapo tuliona maisha ama tumeona kwamba ukipanda mbegu baadaye huwa mmea. Baada ya kumea inakuwa kitu ambao unaweza vuna, pengine unakipata ni chakula, na zingine zinapandwa huwa sumu kwa wanadamu ama inaweza dhuru afya ya mtu. Na hapa hivi nataka kuongea juu ya jambo pia ambao huwa inamea, nayo ni dhambi. Na dhambi huanza si kama dhambi, lakini baadaye inakuwa dhambi, baadaye huwa inageuka inakuwa kifo ama mauti. Hapo ndipo nataka tuongelee sana, ili ikiwa stage ya kwanza una deal nayo mapema, kwa sababu wengine wenyu wanagojea mpaka wakati ambapo inasonga sana na inakuwa ni kazi kubwa kutengeneza ama kurekebisha. Lakini mapema unaweza amua ama uchukue hatua. Kwa mfano, ukaona kwamba kwa shamba kuna mbegu ziko pale na zile mbegu huanza kuona ni mti. Uking'oa mapema ni faida, ukiruhusu ikomae, kung'oa zile mizizi itakuwa ni kibarua kikubwa sana. Basi katika maisha kuna mambo ambayo pia tusipoyaangalia huwa yanaleta kifo ama mauti ama maovu. Sasa nataka kujadili sana juu ya dhambi ili watu waangalie, kwa sababu kuna stage nyingi ambazo mtu huwa anajipata ndani yake, na stage zingine huwa hatari sana. Yaani inafika stage ya kwamba Mungu asipokusaidia hapo tu ni yeye amebaki, ya kwamba hata we mwenyewe mamlaka ya kujisaidia imeisha. Kuna wakati ambapo jambo huanza, unakuwa uko na nguvu za kuweza kuondoka pale. Kuna ingine huwa mtu anafika stage anaweza saidiwa wakati fulani, lakini kuna wakati mtu huwa anafika ya kwamba hata haezi saidiwa, ila Mungu tu ndo anaweza. Katika hii mambo ya dhambi ikikomaa, inafikanga sometimes katika stage nyingine ambayo ni hatari sana, ambao huwa inadhuru wengi mno. Wapenda, ningependa tushiriki kitabu cha Yakobo 1 kuanzia mstari wa 14. James na Kizungu 1 from 14 inasema hivi, kitabu cha Yakobo: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivitoa na kudanganywa. Hapo shike vizuri. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivitoa na kudanganywa. 15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. So dhambi huanza kama process. Kwanza inakuja katika hali ya kutamani. Sote huwa tunasema kwamba shetani alitamani kiti cha Mungu, akataka kuwa ni yeye Mungu. Basi mahali pale akaanza njia ya kurebel ama njia ya kutaka kuchukua kiti cha Mungu, akateremshwa. Hivyo tuelewa. Lakini tukumbuki kwamba ilianza na tamaa. Kumbe dhambi mara nyingi huanza na tamaa. Unaangalia mzee wa wenyewe, mume wa wenyewe. Wakati unapoangalia yule mume wa wenyewe, ndani yako kunaingia mawazo. Unaanza kuona kana kwamba ni mwema. Unaanza kuona kana kwamba ya kwamba ana bidii. Unaanza kujiambia mambo kadhaa wa kadhaa. Na uko katika ile stage ambayo ya kwamba shetani anataka kuingiza mahali ambapo kubadilika ni ngumu. Wakati ambapo unaanza ile stage, neno la Mungu linasema namna gani?
Ya kwamba mtoroke shetani naye atakutoroka. Flee from the devil and he will flee from you. Yani ni kana kwamba uko katika ile stage ya kwamba wewe utoroke shetani, kumaanisha uko na uwezo wa kutoroka. Yusufu wakati ambapo mke wa Potifa alipomtazama aliingiwa na mawazo yule mke, akaona yule kijana ni mwenye bidii, akaona yule kijana ametukuzwa kwa wafanyikazi wale wengine wote. Yule mke ndani yake akawa na mawazo ya kumwaza na kumwangalia yule kijana. Pale mwanzo hakumtamani Yusufu kabla hajatukuzwa, kabla hajaenda mahali pale. Lakini alipoenda mahali pale akaanza kumtamani na kumwaza mawazo fulani. Yale mawazo yakakuwa mengi, yakafika stage ya obsession. Yani yeye amekuwa obsessed, yani akili yake imejawa na yale mawazo, yamemuingia sana. Yale mambo yako ndani yake sana. Yale yalipomuingia kiwango kile, yule mwanamke akakosa kukuwa na tabia zile hasa za kike. Mara nyingi sana tabia ya kike huwa, mke huwa anagojea kwanza achokozwe ama atongozwe ama kana kwamba aulizwe na kijana. Lakini sasa hapa huyu mwanamke akawaza mawazo, na sasa hata hakuwaza tu uhusiano, aliwaza kulala pamoja na huyu kijana. Basi akampata yule kijana akimsukuma katika yale mambo. Yule kijana hata alipokataa, huyu aling'ang'ana. Hata tukisoma unasikia kwamba alibaki na koti ya Yusufu. Basi ni kana kwamba alijaribu hata kumlazimisha huyu kijana, iwapo pia ni kibarua kikubwa sana kumlazimisha mwanaume, lakini basi alijaribu. Lakini Yusufu alitoroka. Alitoroka kwa nini? Hakutaka tamaa imwingie, imweke mawazo. Pengine aanze kuangalia sura ya yule dada, aone pengine sura si mbaya. Pengine aanze kupiga mawazo, aone kweli wakiwa na uhusiano kuna faida, anaweza faidika pale, pengine anaweza ongezewa marupurupu, pengine kuna vile anaweza fanywa favor kadhaa na huyu dada. Hakuruhusu lile jambo liingie ndani yake, alitoroka mapema, ikamsaidia. Sivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi alipomwona Bathsheba ama Bathsheba akiwa anaoga, Daudi aliruhusu yale mawazo yamwingie, akamtazama akioga, ilhali ni kuoga, kumaanisha hana nguo. Akaruhusu lile jambo. Lile jambo lilipomwingia ndani sana, aliuliza yule dada, akaelezwa hata ni mke wa wenyewe. Lakini maana alikuwa amesharuhusu yale mambo yamemwingia sasa, hata akisikia ni mke wa wenyewe bado aliamrisha aletewe. Kusahau kwamba hata kuamrisha yule mwanamke aletewe na hata kuulizia pia watu wamejua kuna jambo anataka kufanya. So lile si siri tena, kuna wale wamefahamu vile mfalme anafikiria ama vile anafanya. Alijipata amejifikia katika kile kiwango. Basi yale mambo yalipompata vile, ikawa basi yeye amefanya maovu. Yale maovu yakagrow sana, maana kwa maana alimchukua yule mwanamke wa wenyewe akawa na yeye na mumewe ako mbali. Yule mwanamke akapata mimba, ikaingia katika stage 2. Sasa imetoka kwa tamaa, imeingia katika dhambi. Yule mwanamke alipopata mimba, basi Daudi akashindwa atarekebishaje hii jambo watu wasijue. Wakati Daudi alikuwa anatafuta kurekebisha kwa lile jambo, Biblia inatufundisha kwamba yeye alimuita mumewe huyu, maana alikuwa anapigana vita. Akamuita tena kama mfalme, akamrisha aletwe. Alipoletwa kwake, mumewe ule mwanamke akauliza mfalme anataka nini Daudi. Lakini Daudi akamdanganya kwamba atamuongelesha kesho. Akamwambia aende kwake, akitamani aende kwake ili afunike dhambi, ili akienda kwake wawe na mke wake, ionekane kana kwamba ile mimba ilikuwa ni kwa sababu yake. Lakini yule mume akakataa kuenda mara ya kwanza, hata ya pili kwake. Akakataa kabisa, akasema hawezi enda kwa mke wake wakati wenzake wako vitani.
Daudi alipoona vile basi akaandika barua, akampatia kwa mkono wake bila kujua amempatia kifo chake. Ile barua ikieleza awekwe mahali vita imechacha. Yule akafa. Tazama, ile dhambi imefika mahali imezaa kifo. Ilianzia stage ya kwanza. Hakika hata nyinyi wapendwa, ukiruhusu dhambi iingie ndani yako, uipatie nafasi, tamaa ile mbaya ingie ndani yako, huwa inakuwa dhambi. Inasonga katika kiwango ambacho ni cha kifo. Na ndiposa hata wengine wenyu mnajipata mnawaza ya kwamba vile mume wako anaweza aga, kwa maana tayari ilitoka kwa tamaa. Ulikuwa unatamani kijana mwingine pale, ukajishikanisha naye. Ulipojishikanisha na yule kijana, maana mmezoeana sasa, unatamani afadhali muwe naye. Na kwa maana unaona we ni mke wa wenyewe ama we ni mume wa wenyewe, ndani yako unaanza kuwa na mawazo kama huyo mke wake ama mumewe anaweza ondoka, mnaweza kuwa mmebaki wawili. Basi mawazo mengine potovu yanaanza kukuingia. Hata ndipo wengine huwa anachukua hatua nyingine ya pili, kuua wengine. Haleluya! Na ndiposa Yakobo anatufundisha vizuri ya kwamba tamaa huanza. Tamaa bado inazaa dhambi, dhambi nayo inazaa mauti. Hiyo ndiyo huwa process. Mara nyingine unaajiriwa mahali kazini, ukiwa mahali pale kazini unaanza kutamani maisha mengine. Mshahara wako ni 30,000, unaanza kutamani maisha ya kwamba uko na gari, uko na nyumba, na unatamani zije kwa upesi. Basi ukiwa mahali pale unaanza kutamani, unaona tajiri wako anapata shilingi faida milioni 3 kwa mwezi, na wewe anakulipa 30,000. Ndani yako unaanza kufikiria vile ambavyo unaweza fanya, pengine ile pesa yako unaongeza zingine kiasi. Na wengine wenyu mumeingiwa na hiyo mawazo. Katika ile tamaa unaanza kufanya dhambi, unaanza kudanganya, pengine unaanza ukora ukora pale, ili wewe mwenyewe zile pesa usiongezee, na unaziongezea kwa njia ya ukora na udanganyifu. Na hivyo ndivyo wengine wamekuwa corrupt. Basi lile jambo linakuingia sana, unaingiwa na lile jambo, unajipata limeingia ndani ya mawazo yako, unajipata sasa uko katika stage ya dhambi. Wengine wenyu huwa mnajipata katika awamu ya mwisho ambao ni ya mauti. Hata wengine walianza na kutamani hapo kwao. Anatamani kitu basi, anaona kwamba basi ni kana kwamba hapewi, basi anaanza kuiba hapo kwa nyumba. Baadaye akiona ameweza kuiba shilingi 1,000 nyumbani na amejiburudisha na marafiki zake, anakuwa na tamaa. Akitembea tembea kwa mtaa, anaona mtu mwingine akiwa anatoa kikapu chake, anaona katika kile kibeti pengine ako na 5,000. Anaanza kufikiria, nikichukua hii nikimbie, sinaweza kufanya vile. Basi ile jambo inaanza kuingia ndani yake, inakomaa. Basi anafanya hivyo, akiona sasa amepata 5,000, basi ile dhambi inaendelea kukomaa. Anaanza kufikiria tena, sinaweza fanya hivi tena nipate 20,000. Katika kung'ang'ana kule, basi anapata fedha kadhaa. Baada ya kuziona, hapo atajipata siku nyingine imeenda zaidi. Kwa nini? Akienda kumnyang'anya mtu yule wanabishana, wanavutana, basi anaona yule mtu amemzidi nguvu, kuna vile anaweza mfanya vibaya, anapiga nduru, basi anajipata amechukua kisu ama mawe ama kitu, anagonga mtu, anaua. Anajipata alianzia kutamani, akaanza tena kufanya dhambi, sasa imezaa mauti, imemwingiza katika awamu nzito tena zaidi. Wapendwa, Yakobo akatufundisha, si Mungu anatutia katika majaribu, lakini ni tamaa za wanadamu huwa zinawavutia katika yale mambo. Uko na mume wako, lakini ukitazama TV, ukitazama simu yako, unaanza kuangalia zile video ambazo ni za watu wakiwa wanafanya mambo zile za ndoa. Basi unaanza kuona kuna mambo tofauti wanafanya ambao wewe na mumeo hamuyafanyi. Ukiona mume wako hayafanyi, yale mambo yanakuwa ndani yako ukiyafikiria fikiria, basi unaanza kujipata unayawaza sana. Utaanza kumwambia mumeo hakufurahishi, mumeo mambo fulani hafanyi. Wakati unaanza vile, dhambi imeanza kukuvuta, imeanza kuingia ndani yako. Na wengine wamejipata kutoka pale, wametoka katika nje ya ndoa. Wapendwa, nikuulize, uko kwa stage gani?
Uko kwa stage ya kutamani, ama uko kwa stage ya dhambi, ama uko kwa stage ya mauti tayari? Hakika umeshafanya mabaya. Wapendwa, hivyo ndivyo mambo huanza, na ni vizuri sana unajipima, unajiuliza maswali katika kiwango chote. Hata wengine wenyu ulikuwa mwaminifu katika huduma, lakini tamaa inakudanganya. Ulizoea kulipa fungu zako za kumi vyema kabisa, ulizoea kumtukuza Mungu na mali zako, lakini katamaa kidogo kana kuingia zile fedha. Ukiwa unataka kwenda kujitolea Jumapili, unasema sinitoe 1,000, ile 1,000 sinitarudisha. Basi ulikuwa umeziweka vizuri sana, unaekea Mungu, basi ile tamaa inaanza pale, unanunua kitu fulani, lakini ukinunua kile kitu ambacho ulitaka, unajipata umepeleka hiyo wakati umepunguza. Lakini ukipunguza baada ya siku kadhaa, unajipata ndani yako tena, unaona hata baada ya kupunguza sinaendelea na biashara zangu, si kwani ni lazima nilipe? Lile jambo linaanza kuwa tu peke yako, linaingia kuwa dhambi, maana nadhiri yako na Mungu unaanza kutoka kwa mpango wako na Mungu. Basi wengine wanajipata tena hata wameacha, wanasema ah, kwani ni lazima nitoe? Si hata si, siku hata wengine hawatoangi na wanaendelea. Lile jambo linafika katika awamu ambapo baadaye unajipata umeingia katika sasa kutofanya, unajifurahisha na mambo yako tu, unajipata hata basi zile fedha zako unaweza chukua nyingi, uende ujifurahishe na marafiki zako, pengine munywe pombe, mponde raha, hata ufanyi mambo mengine. Baadaye unakumbuka ya kwamba hata hukusimama na kazi ya Mungu, haukuwasaidia wazazi. Unajipata hata katika awamu umefika, hata chakula, hata watoto wako pengine wapatii, unakimbilia raha zaidi ya kuangalia watoto na chakula. Wengine hujipata hivyo, kisha unasikia kazi imeisha. Wakati kazi inaisha, mtu anaenda kulilia Mungu, kwani mimi nililaaniwa na nani? Kwani mimi nilikosea nani? Huyu ni adui mgani ananifuata? Na wewe ndiwe uliingiwa na tamaa, ukakosa kuangalia ile tamaa imekupeleka wapi. Wapendwa, angalia uko katika kiwango kigani, ili wewe mwenyewe usijiingize katika majaribu. Mpendwa, wapendwa, kuna mtu mpaka sasa hivi anaota, lakini anaota na mume wa wenyewe ama mke wa wenyewe, anaota na mke wa wenyewe ama mume wa wenyewe wakiwa wameoana. Hata yeye mwenyewe anaanza kujihubiria, si Mungu ananionyesha huyu ananipenda ama anaweza nioa. Mtu anasahau wakati mhubiri alisema katika Mhubiri 5, akasema mstari wa 3 ya kwamba kuna wingi wa mambo huleta ndoto. Kwa hivyo si ndoto zote zinakuja Mungu akikuongelesha. Zingine zinakuja kwa maana ndani yako kumekuwa na mambo mengi. Umeanza kuona fulani anaweza kupenda, fulani anaweza kuoa, fulani, unaanza kuwa na yale mambo yakiwa ndani yako sana, unaota na lile jambo mpaka unajipata unafanya mabaya. Halo, kuna mwingine aliniambia kwamba kuna kijana anajua yeye ndo alifaa muoe lakini hakumuoa. Nikamuuliza ulijua namna gani? Mlikuwa kwa uhusiano? La. Lakini huyo kijana mimi nilikuwa nimeota naye, na hata alipoenda kuoa wengine hawapatangi amani. Nikamtazama nikamuuliza, sasa kama alikuwa anafaa kukuoa, kwa nini hakukuoa? Basi alienda kwa mwingine. Unataka kusema ya kwamba yule kijana ye mwenyewe alikuwa amenenewa ni wewe, alafu akasema si wewe? Kuna mahali alikuambia alinenewa akuoe, ama kana kwamba alikuwa amekuchokoza akabadilika? Lakini ukijiangalia tu ni kwa sababu wewe umekaa na ile jambo, hata ndani ya moyo wako ulitamani, kwa maana uliota amekuoa, ulitamani akienda mahali pengine asikae na amani, kwa sababu unajua ni wako. Basi kana kwamba umekuwa mchawi, unamdai pande yako wako. Sasa wewe ndo unafanya kazi ya kiuchawi. Hivyo ndivyo yule ambaye anaitwa Kaini alikuwa. Kaini ndani yake kulianza kuwa na tamaa mbaya, mawazo mabaya. Yeye akaanza kumwangalia ndugu yake kwa njia mbaya. Hata lile jambo Mungu akamtokea, akamuonya mapema, akimuonesha asifanye jambo, maana ameona lile jambo haliendi vizuri hata kidogo. Wapendwa, kuna mambo mengine unafaa kukimbia mapema. Kama utahitaji kufast, una fast. Kama inahitaji uhame area, hama area. Kama inahitaji kwamba utoke ile kazi utafute nyingine, unatoka, kwa sababu unaokoa tu, unaokoa nafsi yako na unajiokoa ili usizae kifo. Na wengine wenyu mumejipata mumekosea sana.
Sana. Wengine wenyu mmejipata mmekuwa na mawazo mengi mabaya. Kwa maana hapo kando umeanza kuchokozwa na mwanaume fulani, basi akikuongelesha yale mambo, basi kwamba ako na uhusiano nawe. Wewe mwenyewe unaanza kupatia hiyo nafasi akili zako. Kutoka hiyo wakati unaanza kulinganisha huyo mtu na mumeo. Unaanza kuona yule jamaa ako na mali kiasi kuliko mumeo. Maana alikupatia pesa akakuambia unywe chai na ukaitikia. Tamaa yako kimbelembele yako mingi ukaitikia zile fedha. Ulipoitikia ukaona amekupatia 5,000 pamoja, basi ukaanza kuona mume wako tu anakupatianga 200, 300, 500. Kwa maana mzee wako ni wa mjengo, mzee wako ni wa vibarua, basi anakupatia pesa kidogo, ukaanza kuona ni kama huyu hakusaidii. Yule mtu anakuambia hata ukiwa na shida, we niambie tu. Hata mara nyingine anakuambia hata kichochote tu, yeye tu ni kukusaidia. Lakini ndani yako unaruhusu hiyo tamaa inaanza kuingia ndani yako. Utajipata ni wewe unatamani muwe na uhusiano, maana ulifungua kamlango tu. Ni vizuri una fight na lile jambo sana, una fight nalo kabisa, kwa maana usipokimbia inazaa maovu. Halo, halo. Hata wengine wenyu mumejipata mumekuwa na mawazo mabaya kwa daktari, maana yule daktari wako umezoea kwenda kwake sana. Ukiwa na mambo zako nyingi sana zile za siri, unamweleza uchi wako, siri zako na mambo kama yale. Katika uzoefu wako unajipata ndani yako unatamani mambo mengine maovu. Hata wengine wenyu mumeenda kwa watumishi. Yule mtumishi ambaye anakuhudumia unalia kwa machozi mbele zake. Yule mhuduma anakuangalia kwa huruma nyingi. Anakumbuka Biblia inasema hawezi ombea mwenye ako na njaa unamwambia pate joto, inakupasa pia umpe chakula. Basi mtumishi kwa alicho nacho anasema agawane nawe, anakupatia, chukua ukanunue unga, ama nenda ukafanye mambo mawili matatu. Lakini wengine wenyu basi wanaanza kutamani kufuatilia hivyo kana kwamba ni hivyo, mpaka anaanza kudanganya mtumishi kama hana shida. Hakika hata kuna wengine wamejipata katika kiwango ya kwamba unaweza pigia mtumishi simu umwambia kwamba mtumishi, unaweza nisaidia kidogo na pesa fulani, kwamba landlord amenikimbiza sana na mimi sina rent, watoto watalala nje. Yaani hata wewe mwenyewe unaanza kuwa na mawazo yale ukiwa unasumbuliwa na rent, unapiga simu ama mambo kama yale, hata ufikiri sasa kufanya kazi, ufikiri kutafuta kibarua ama mambo kama yale. Wewe unaanza pale, mtumishi pengine akiona kwamba watoto watalala nje, anasumbuka sumbuka nawe, anakusaidia. Akikusaidia pale, basi unaanza kuona ni kana kwamba hivyo ndivyo anafaa kufanya. Mtumishi wapo ataacha kufanya kidogo kwa sababu mambo yamekuwa mengi kwake. Wewe basi unaanza kusema hata huyo mtumishi hana nguvu tena kama pale mwanzo. Yeye hafanyi kama, lakini ni kwa sababu wewe mwenyewe ulibadilika ukakosa kusimama vile kunafaa. Na hakika ilikuwa mtumishi akushikilie usimame, wewe na wewe usimame na huduma ya Mungu. Hakika si kuwa mtumishi amepatiwa kazi ya kwamba uende ukule chakula pale. Hata Yesu aliwapatia watu mikate akawaambia kila mtu kwao. Waliposhiba sasa si washinde hapo, ati ikifika sapo ambie Yesu tulikula mkate na samaki, jioni tunakula. Yesu alipowapatia chakula aliwaambia kila mtu kwao. Siku iliyofuata wale watu wakamfuata tena, wakikumbuka utamu wa samaki na mkate. Yesu akakataa kuongelesha, akamwambia mimi najua mjakuja kwangu hivi, mmekuja kwa sababu ya mkate na mmekuja juu ya mkate, hiyo ndio imewaleta, si neno. Yesu akaachana nao, maana aliona sivyo kunafaa. Maana hata wengine walianza kutamani waliposikia mwingine akiwaambia, wa hiyo samaki bwana ilikuwa tamu. Hiyo Yesu alinua hivi juu, ilitoka mbinguni. Hiyo samaki ilikuwa tamu sana. Mimi venye nilikula, mpaka sasa nasikia hiyo tamu. Watu wakakosa kufuata neno, wakakosa kufuata venye Mungu anataka, wakaamuka waende wafuate mikate. Yesu akaonesha tamaa zenyu ndo mbaya, basi akakataa. Wapendwa, wewe mwenyewe jiangalie. Sometimes mmeanguka, hata wengine wenyu mlipotea katika tamaa zenyu.
Hata wengine vile nawaongelesha, kuna vitu hamjapata kwa maana tamaa zenyu zimekuwa mbaya. Hata Biblia inanakili hivi ya kwamba unaomba na upewi. Kwa nini? Ni kwa sababu tamaa yako ni mbaya. Maana kuna mtu mwingine ambaye anatamani apate gari ili aoneshane, yani kiwa show off. Yani hataki gari imsaidie kwa mambo yale ambayo inaweza msaidia hapa kule, lakini anatamani gari ili akitembea nayo hivyo ama akiendesha, basi anajiringia wenzake waone pia yeye amefika. Wengine wanataka vile. Basi Mungu anashindwa huyu mtu ni wa aina gani? Hizo tamaa mbaya sizo Mungu anataka. Mungu anatamani mtu akae vizuri. Hata nimewaona wengi waliokuwa na tamaa zingine mbaya ambazo ni za kujisifu na mili zao, baadaye wanagonjeka. Kama shepa alikuwa nao mzuri juu ako na afya mzuri, anabadilika badilika sura, anabadilika badilika ngozi na mwili, kwa sababu basi yeye tamaa zake zimezaa vifo, amejipata kwa mabaya. Ni wangapi ambapo kwa sababu walijiona wako sawa, tamaa zao zikawaonesha urembo wao unaweza waletea pesa, baadaye wamejipata na magonjwa ambayo yametuma ule urembo wao upotelee mbali. Maana sasa ako na ugonjwa ama ako na shida fulani ambao hawezi jiondoa. Haleluya! Wapendwa, Yakobo anatufundisha vizuri ya kwamba chungana sana na dhambi, maana dhambi huanza na tamaa, tamaa inazaa dhambi, dhambi inazaa mauti. Wengine mnaanzaga kutamani hata kiti cha mtumishi, wakati ambapo siku moja unapatiwa nafasi hubiri. Ukihubiri kanisa mzima wanasema amen, wanakupigia shangwe. Kutoka hapo nje, hapo kando unasikia mmoja amekuambia wa upako wenye uko nao, hata mtumishi hajafika hapo. Ufunuo nimesikia Bwana. Wewe mtu utaenda mbali. Wewe uko na upako, uko na roho. Wakati uliposikia vile, tamaa ikakuonesha, ukaanza kuona hata wewe si unaweza kuwa na kanisa, hata watu si wanaweza kuwa kama wanakusikia hivyo, basi si wanaweza kuwa wakwako. Hapo hapo baadaye unaanza kupigana na mtumishi, ile dhambi ambavyo Absalom aliyofanya. Maana yeye mwenyewe alianza kutamani kiti cha mfalme Daudi babaye, akaanza kuona kwamba babaye kana kwamba vile anafanya, akatamani ile kiti. Ile kiti ilituma afe, kwa maana anapigana na the anointed of God. Kwa kweli yeye alikuwa na sura nzuri, hata Biblia inasema ya kwamba aliwavuta wengi kwa sura yake na maneno yake. Alikuwa kona uwezo, ako na influence, ni mtu ana maneno mazuri ya kuvuta watu kuliko baba yake. Sura ni mchanga, ni mchanga, ako na sura nzuri, mrembo sawasawa. Lakini hakika ile jambo ilimpotosha alipoona watu wanamsikia, basi ikatuma kifo chake kije kwa mapema. Alijipata akiwa katika farasi yake akikimbiza jeshi la baba yake, ameshikwa na mti. Kifo chake kilikuwa cha kuliwa na miti. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tamaa ilimuingia, akaanza kutamani kiti cha baba yake. Wengine wenyu mnanisikia saa hii, hata unaweza jipata umeanza kutamani, unaanza kutamani baba yako ama pengine mama yako aliolewa tena, uko na stepfather, unajipata unaanza kumwaza. Ama wengine wajinga si wameadmire hata step sister ama step daughter. Hello? Wapendwa, ni vizuri sana uanze kuangalia tamaa. Wakati unapoanza kusikia inakuja, afadhali utoroke hiyo tamaa. Ukianza kusikia kwamba ndani yako kuna tamaa mbaya zimekuja, fight that, ipigana nayo. Hiyo tamaa inakuonesha unaweza toa pesa kwa Biblia. Dada mmoja siku moja alinipata akiwa amesukumwa, maisha yamekuwa magumu sana, magumu magumu kabisa, hata kazi haziendelei vizuri. Akiwa ananifuata akaniuliza, Pastor, tuombee. Tukaomba mara ya kwanza hakubadiliki. Nikauliza Mungu, tumeomba, kwa nini hakubadiliki? Mungu kwa rehema zake akatuma nione Biblia ndani fedha. Hakika yule dada kumuelezea, dada akakumbuka vizuri, akaniambia, Pastor, Kuna wakati nilikuwa kwa fasting ya siku 3. Nikachukua fedha nilikuwa nazo nikazieka kwa Biblia. Zile pesa nikaambia Mungu, hizi pesa nimezieka hapa, nimekutolea wewe tayari. Hizi Jumapili nitazipeleka kwa madhabahu. Akaambia Mungu zile pesa akazitenga akaziweka kwa Biblia. Shetani naye akajua basi. Baada ya kumaliza maombi, siku iko imefika ya Jumapili, kulikuwa na siku kadhaa. Shetani akamletea tamaa. Alipopatwa tamaa, yeye mwenyewe akaona kitu anaweza chukua. Akarudi kwa ile Biblia akasema kwanza atoe zile fedha azitumie, atarejesha. Alipotoa pale, shetani sasa hakuruhusu tena azirejeshe. Hapo ndipo yule mtu mambo yake alianza kuharibika. Sasa hapo ndipo alinielezea. Nikamueleza, sasa si unaona shida yako ni wewe mwenyewe. Kwa maana ulidedicate kitu kwa Mungu, kisha wewe mwenyewe ukakitumia ni kama umekuwa kuhani mwenyewe. Afadhali ungekipeana kwa Mungu kwanza. Basi kutoka pale uambie Mungu nipe. Nasema nini mpendwa? Wengine wenyu mumejipata katika zile tamaa mbaya ya kwamba mumefanya mambo mengi ambayo yamewaletea maovu. Na ni vizuri sana uchunge sana, jiangalie sana katika tamaa. Maana katika tamaa zile mbaya, hizo ndizo zinazaa maovu. Kuna mtu hata saa hii ako kanisani, pengine anaenda kanisani, lakini haendi kanisani kwa sababu anaenda kutafuta Mungu. Anaenda kanisani maana mahali pale kuna kijana fulani. Wakati anapoangalia yule kijana, kuna vile anamfikiria, ama yule msichana, ama bibia wenyewe. Siku moja pasta moja alifanya jambo. Akasema Biblia inasema tusalimiane ile salamu ya busu tu, ile ya kukumbatiana, basi ya upendo. Aliposema vile akasema basi hata kanisani wacha watu wote wakuwa wanakumbatiana tu kanisani. Na ndiposa oneshana ati ni vizuri. Hata kanisani alikuwa akimaliza ibada mhubiri anaambia simama ukumbatie mwenzako kwa upendo, basi ukimsalimu mwenzako basi tukimaliza ibada. Yeye akisema lile jambo alikuwa ameruhusu basi hata ndugu na dada wangekumbatiana, maana ni salamu tu ya upendo. Aliposema vile, alirudi kunotice kitu kimoja yule mtumishi. Kila Jumapili kuna mzee wa wenyewe huwa anakaa karibu na dada fulani kila wakati. Yaani ikifika wakati wa pastor amesema watu wakumbatiane wasalimiane, lazima wakuwe anakumbatiaga huyo bibi ya wenyewe na huyo bwana ya wenyewe. Akaona huyu anaachanga mke wake akae pande ile, anaacha wengine na hata endagi kwa wengine, wanastikingi mahali pamoja. Basi pastor akajua kumbe hapa kuna maneno. Wiki 3 kila mtu anatafutaga kiti, anataka kukaa karibu na mwenzake. Basi akajua hapa kumbe kuna mambo mabaya. Pastor akasema hataki hiyo mambo tena kwa kanisa. Watu wasalimiane kwa mkono, hakuna mambo kama haya ya kukumbatiana tena. Kwa maana aliona kumbe kuna watu wanakaa karibu, maana wanagojea ile sehemu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema nini? Ni vyema uangalie katika stage ulio ni gani. Na ukijua stage yako ni ya kwanza ya tamaa, afadhali fight nayo mapema. Kama imeshafika stage ya dhambi, kimbia fight nayo mapema kabla dhambi haijazaa mauti. Maana huwa inaanza hivyo. Huwa inaanza stage ya kwanza. Stage ya kwanza inakuwa ni tamaa. Inakuwa ni tamaa mbaya. Tamaa ile mbaya inakuwa dhambi. Baada ya kuwa dhambi sasa inakuwa mauti. Hiyo mauti huwa inaleta jambo ambao wengi huwa wanarudi kulia. Wapendwa, natumai umejifundisha jambo. Na kutoka sasa hivi hakika utajaribu. Na hakika dhambi zingine nimekuambia si ukemee, ni utoroke. Si dhambi zote. Usiseme ya kwamba mwingine aliniambia pasa, nataka kuacha wizi, nitawachaje? Na marafiki zangu watanipiga. Nikamwambia usipotoroka hapa huwezi ngojea wa kusupport wakwambie juu unaacha wizi waache. Watafikiria utatoa siri zao. Utasema fulani mnafanya mnaibanga naye. Basi usipotoroka, dhambi zingine ni utoroke. Na zingine basi ni uepukane nazo, unapata kujisaidia. Basi mpaka pale, kama ungependa kuokoka, ningependa uombe ombi hili pamoja nami, na najua Yesu atakuokoa. Na iwapo pia ulikuwa umefanya dhambi ama umejipata katika zile stage, omba nami, na naamini Bwana atakutenda mema na atakurejeshea Roho wake Mtakatifu na atakuwezesha kusimama tena. Wacha tuombe.
Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeona makosa yangu. Na najua ulimtuma mwanao Yesu Kristo kwa ajili yangu. Nisamehe. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka. Nipe Roho wako Mtakatifu na uwe pamoja nami, unilinde na uniwezeshe kukupendeza. Baba, kutoka leo andika jina langu katika kitabu cha uzima, nami niishi nawe, nawe uishi nami. Asante kwa kunisikia. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Wacha na tuombe. Yesu, nakushukuru Baba, pokea sifa. Umeyatenda mema kama ulivyoninemesha, nimehutubu. Naomba Bwana ukawezesha kila mmoja wetu kufanya mapenzi yako, na yule ambaye ameomba ombi lile pamoja nami, naomba ukampokea, naomba ukamfanya wako, ukamjaza na Roho yako Mtakatifu, ukajitukuza naye Baba, ukamwezesha kuyafanya makubwa. Hakika Mungu, aliye katika dhambi mtoe katika dhambi, aliye katika tamaa mbaya muokoe, yule ambaye tayari amejipata katika kifo cha dhambi, basi uliye na uwezo wa kufufua, fufue Baba sasa, akaweze kukutumikia na kupendeza katika jina la Yesu. Baba, nakuomba aliye Baba na tatizo lolote tatua, aliye mgonjwa mponye, aliyefungwa mfungue, aliye chini muinue, ambaye anahitaji karo mshughulikie, mahitaji ya kila mmoja Baba naomba ukayashughulikia, waneemeshe wote, wabariki wote, watende mema, na mkono wako ukarimu kae juu ya kila mmoja, maana ni Bwana. Na kutukuza kwa sababu ya shirika hili letu, zidi kulibariki, linue sana, na uwepo wako ukuwe pamoja nalo, na wale wote ambao wanatusikiza na ambao watasikia baadaye, hata wale ambao watafuata online ama kwa mbinu yoyote ile, wazidishie mema, wafanikishe. Ni asante, maana utasimama na kila mmoja, maana ni mwema. Baba, nakutukuza kwa sababu ya Helen, kwa sababu ya Wanjiku, kwa sababu ya Mwende, kwa sababu mfalme wa ajabu ya Maureen, na hata wale wengine wanafuatilia kila wakati. Zidi kuwabariki na kuwainua, hata Agnes, kwa jina la Yesu. Pokea sifa, maana umetenda na utazidi kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tunakushukuru. Amen. Mungu na azidi kuwabariki, azidi kuwatenda mema. Aliyekuwa pamoja nawe ni Apostle S. Mwaniki Mwangi, na hudumu na kanisa za True Vineyard House of Prayer Ministries, niko based Komarock, Nairobi, na vile vile nawapenda nyote kwa lile jina Apostle S. Mwaniki Mwangi. Unaweza nipata TikTok, unaweza nipata YouTube, unaweza nipata Facebook, na vile vile ukifuatilia pale upatane na wimbo wangu mahali popote pale. Hapo kwa YouTube utapata kando pameandikwa sikiza. Basi ile sikiza ukiweka pia inakuwa ni njia ingine pia ya kupromote uimbaji wangu. Na ukisubscribe kwa YouTube au mahali popote pia unasikia mahubiri na nyimbo na unapata kubarikiwa. Mungu awe nanyi. Shalom, shalom, shalom. Barikiweni.